Amina.
Amen.
Tunaendelea na somo letu tulilokuwa tukiendelea nalo jana, nguvu ya kushukuru. Nguvu ya kufanyaje? Ya kushukuru. Nilijaribu kugusia kidogo kwamba kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinawafanya watu wasiwe na moyo wa kushukuru. Waliokuwepo jana wanakumbuka tulisema ukiwa na roho ya kulalamika, yani ukiwa mlalamshukuruji,
Utakosa ile nguvu ya kushukuru. Mtumishi amegusia kidogo habari za yule jamaa aliyelala pale kwenye kisima, amenikumbusha kitu. Maandiko yanatuambia
kile kisima malaika alikuwa anashuka mara ngapi? Mara moja. Alafu mgonjwa wa kwanza kutumbukia kwenye kisima alikuwa anapokea nini? Uponyaji. Lakini huyu jamaa kwenye kile kisima ambacho wenzake walikuwa wanapona, yeye alikaa miaka mingapi? 38. Hasa unajiuliza muda wote huu alikuwa anafanya nini? Mimi niliwahi kufanya study ya huyu jamaa, niligundua
kilichomchelewesha ni roho ya kulalamika. Alikuwa mlalamikaji.
Aji. Hivi umewahi kujiuliza swali, ilikuwaje ndugu zake wamwache pale kwenye kisima? Hivi kweli ina maana kwenye ukoo mzima hakukuwa na mtu mwenye huruma? Wote walimwacha peke yake kisimani? No, yawezekana ile mara ya kwanza walienda naye, lakini usumbufu na malalamiko yaliwakatisha tamaa. Mwisho wakamwambia pambana na hali yako.
Unajua, siku moja nilisema kuna wagonjwa wengine kuwauguza unahitaji neema. Yaani mnamuombea apone haraka, sio tu kwa sababu anateseka.
Yaani mnamuombea teseka pamoja naye. Umewahi kuwauguza wagonjwa walalamikaji? Mnapika mboga hii, anasema mmepika nini? Tumepika nyama ya aina gani? Ya ng'ombe. Mimi nataka ya mbuzi. Mnaleta ya mbuzi, anasema no, hamkunielewa, kitimoto. Mnaleta kitimoto, anasema mimi nataka ya Umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu, yani walalamikaji, yani hata kwenda kumuona unafanya mahesabu, kwa sababu ukitokeza tu mlangoni risala imeanza. Anasema ndio unakuja saa hizi, kwa hiyo wiki yote hii hamjaja kuniona.
Mlitaka nife, hafi mtu hapa. Mungu yuko pamoja na mimi, hata mkiniombea kifo mimi tumekuomba.
Saa ngapi tumekuja kukuona hapa?
Yaani atakusimama mpaka utaona tabu kwenda kumuona.
Ndio maana unagundua Waswahili wanakamsemo, wakimkutana mgonjwa utasikia ugua pole. Yaani maana yake ugua pole pole, usisumbue wenzako. Maana kuna watu yani ni mateso, mgonjwa mlalamikaji ni tabu. Sasa huyu wafikiria amefika hapo, yawezekana ndugu zake walijaribu hata kumsaidia, malaika ameshashuka tayari anatibua maji, twende. Sasa usinibebe hivyo, usiniharakishe. We malaika tuchangamkie mle,
Usinilazimishe. Mimi mwisho wakasema sasa bwana, shughuli zote zimesimama, pambana na hali yako. Wakamwacha na kagodoro kake hapo. Ndio maana Biblia inasema Yesu wakati anafika, ili ujue jamaa alikuwa mlalamikaji.
Yesu anamuuliza swali simple kabisa ambalo halihitaji kutumia nguvu kubwa. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yaani hata kama hakuwa na sauti ya kusema, angeitikia kichwa tu. Yaani swali ambalo sio lazima seme ni.
Lakini hata hiyo ilimshinda. Akamwambia Yesu, pamoja na swali lako kueleweka, lakini nina malalamiko.
Akamwambia, sio kwamba mimi sitaki kuwa mzima, nina malalamiko. Malalamiko ya kwanza, ndugu zangu wamenitelekeza, sina mtu wa kunitia birikani. Manaka anashtaki nani? Ndugu zake. Yesu hajajibu hilo, akaleta ya pili, akasema malalamiko ya pili, kuna watu humu ndani hawafuati foleni. Yaani mimi ni mwenzao nimekaa miaka yote, alafu wanafika leo, malaika anakuja kesho, wanarukia ndani. Hawasemi
Semi nani alitangulia hapa. Kuna watu hawafuati foleni.
Yesu akajua jamaa ana rundo la malalamiko, akamkatisha akasema, beba godoro nenda. Alafu huwezi kujiuliza kwa nini Yesu hakusema uwe mzima, achia wenzako godoro walalie. Nakwambia pale kisimani pasingekalika, yaani godoro lake libaki, yeye aende. Yesu akasema ili kuondoa shida, beba godoro lako nenda. Amefika kule nje, ili ujue jamaa alikuwa mlalamikaji. Wanamuuliza, leo ni siku ya Sabato, nani alikwambia ubebe godoro siku ya Sabato? Anasema mimi sina kosa kabisa, aliyesababisha nibebe godoro yuko mule ndani. Yaani manake hii kesi msiniletee mimi, yuko mwenyewe mule ndani ndiye aliyeniambia nibebe godoro. Kwa sababu gani? Ina maana alikuwa hajui leo ni Sabato mpaka ananibebesha godoro. Kuna watu wa ajabu dunia hii. Alafu ukiendelea kule mbele, wale ambao hamjui nasimulia kisa kiko Injili gani? Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 1 na kuendelea. Sasa ukiendelea kule mbele, anasema baadaye Yesu alipomwona yule mtu akasema, enenda zako usikatende dhambi tena, yasije yakarudi matatizo makubwa kuliko yale ya mwanzo. Maana Yesu alimfahamu, ndio maana akamwambia enenda zako usikatende dhambi tena. Alipoambiwa injili ya namna hiyo, akaenda kwa Wayahudi akasema, yule mtu aliyeniambia aliye nani huyu ni Yesu. Yaani anamshitaki Yesu. Yaani kuna watu nilisema jana, moyo wa shukrani ndani yao haumo. Fanya chochote unachokiweza, lakini usitegemee shukrani kutoka kwake. Nilisema jana, wale ambao mlikuwepo, ni watu wangapi uliowasaidia kwenye maisha yako wamekurudishia nini? Matusi tu, dharau, kejeli. Kuna wengine uliwafundisha biashara, kuna wengine uliwafundisha, uliwapa na mitaji, kuna wengine uliwasaidia kabisa, lakini badala ya kushukuru yale na kulipa mabaya. Huyo huyo ndio tuliyosema ni miongoni mwa wale ambao tulisema wanafiki. Yaani huyo huyo uliyemsaidia ndiye nyuma yako anakuchimbia kaburi, nyuma yako ndiye anakuchimbia mashimo, ndiye aliyekuchafua, ndiye anayekusema vibaya. Huyo huyo unayekula naye sahani moja, hujui nyuma ya pazia anafanya vitu gani. Wako watu, fanya mema. Ndio maana kuna Mswahili mmoja yalimkuta akasema, tenda mema nenda zako, malipo kwa nani? Mwingine Mswahili naye akamkuta akasema, shukrani ya punda ni mateke. We mpaka ametunga huo usemi, yalimkuta. Yaani kuna mtu alimsaidia lakini hasaidiki. Ndio maana nimekuletea kwamba vizuizi mojawapo ambacho kinaweza kuzuia mema yako ni kukosa moyo wa shukrani. Unapokosa moyo wa shukrani kwa watu ambao wamekufanyia mema, unazuia na mema mengine yasije, kwa sababu ndani yako hakuna moyo wa shukrani. Mungu anafurahi sana watu wanao appreciate wakitendewa mema. Ndio. Ujue kuna mtu unamsomesha kabisa, mtoto wako kabisa unasomesha, unauza mashamba, unafanya kila kitu, alafu mwisho wa siku anaanza kukudharau kabisa. Hata ukimpigia simu, najua tu baba naomba hela, najua tu mama atakuwa naomba hela. Wanafikiri mimi benki. Wewe wakati unachukua fees kwao ulifikiri wao ndio NBC, ulifikiri wao ndio benki ya kwenda wapi? Waliuza mashamba, wakauza kila kitu, wakafilisika kwa ajili yako. Alafu leo shukrani yao imekuwa kwa wakati ya simu, masimango. Na wengine mko hapa Arusha, ndugu zako wako Shinyanga, ndugu zako wako Singida, ndugu zako wako kule Babati, wengine umewacha Longido, umewacha wapi? Huna habari, unakula sausage tu hapa. Ndio maana kuna wakati unahalisha. Na usitufuate hapa mniombee tumbo limechafuka. Limechafuka kwa sababu ya kukosa shukrani. Wazazi kule wanakula mboga za majani mpaka tumbo linasema nimetubu. Alafu wewe unakula nyama mpaka sikio unasema hiyo inachacha. Hii si mboga nani? Mmepasha zile samaki.
Alafu wazazi wako kule kijiji wanaishi maisha ya tabu, alafu wewe unaishi hapa Arusha. Sasa jamani, mimi sijui na mikosi gani, yaani mniombee, kuna mizimu. Wewe mwenyewe ndio mzimu wa kwanza uliosahau nyumbani, alafu unasema tuombee mizimu iondoke. Wewe, sisi hatuna ugomvi na familia za watu. Kama wewe ni mzimu na mizimu, mnapambana mizimu kwa mizimu, sijeni familia yenu ya mizimu, alafu mnataka sisi tufarakanishe familia za watu. Amen. Ili unatafuta sababu wakati ndani yako moyo wa shukrani haupo. Ndio maana Mungu anashindwa kufanya mambo mengi makubwa, kwa sababu kilichokujaa ni malalamiko tu. Yaani huwezi kukumbuka hata kizuri kimoja wapo. Mwangalie jirani yako, body language ya sura yake inakuonyeshaje? Muulize jirani yako, unatokea wapi? Ni mzaliwa wa hapa? Wangapi ambao sio wazaliwa wa Arusha hapa walitoka mbali? Karibia wote. Muulize yule aliyenyosha mkono mara ya mwisho kutuma hela nyumbani, unakumbuka? Hivi unajua kuna watu hata ile menu ya M-Pesa Airtel Money hajui inaanza na ngapi inaisha na ngapi, kwa sababu yeye ni wa kutumiwa, sio kutuma. Moyo wa shukurani ukikosekana ni hatari. Lakini jana nilisema saa nyingine, angalia mema ambayo Mungu anayafanya kwako ni makubwa mno. Na ndio maana Mungu anasema kuna watu wengine baada ya uvumilivu wanapaswa wakati tu. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka, Injili ya Luka mtakatifu, wale ambao wamekuja na Biblia, mlango ule wa 13 mstari wa 6, ngoja tusome hiki kisa. Tumekihubiri kwa namna nyingine, leo nikilete kwa namna nyingine. Luka mtakatifu mlango ule wa 13 mstari ule, tuanze na ule wa 6. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? Akamjibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ufanyeje? Kata. Pointi yangu hapa ambayo nataka niiweke ndani yako. Unajua, nimekuwa nikiwaambia watu wengi sana hii falsafa kwamba kinachokufanya ufanye jambo lolote ni kwa sababu mwanadamu ni kiumbe wa ajabu, ni kwa sababu unaanza kula faida ya lile jambo kabla ya lile jambo lenyewe. Ngoja nikupe mifano rahisi. Wangapi wamewahi kulima? Umewahi kulima? Hilo swali gumu kidogo. Wangapi wana mashamba? Yaani iwe unalima mwenyewe au unaweka vibarua, lakini una mashamba. Okay. Kwa hiyo wengi tumewahi kulima, ila tulipokuja Arusha tumebadilisha kazi. Sawa. Sasa nikikuuliza swali, kitu gani kilikuwa kinakufanya ulime shamba, ukanunue mbolea, ukanunue mbegu, ukafanye vyote, uweke vibarua, ufanye kazi kubwa? Kitu gani kilikuwa kinakufanya ufanye yote hayo? Unajua kitu ambacho kinakufanya ufanye yote hayo ni kwa sababu ulikuwa unaanza kula faida ya shamba kabla ya shamba lenyewe. Yaani ukifika kwenye lile shamba unaanza kula faida pale. Unasema kwa mfano hii heka hii nikilima hapa, mvua ikanyesha vizuri, mazao yakabeba, nitakosa magunia 100 hapa. Unaanza kuvuna magunia 100 kwenye majani. Yaani hujalima, hujapanda, tayari unaanza kuvuna magunia 100? Na unakuwa Kuja na sokoni kupeleleza bei, kwamba kwa mfano gunia moja linauzwaje la mchele, la mahindi unapata bei 50,000, ehe, mara 100 unapata milioni ngapi? Yaani unagundua kumbe kuna milioni kadhaa zipo pale shambani. Sasa ukikopa milioni 2 benki kuja kulima kwenye hilo shamba ambayo unakaribia zaidi ya milioni 5 ngapi huko hivi hivi, kuna hasara gani? Unaona hakuna hasara. Unaweka vibarua, unalima, unapanda, unasubiri mvua inanyesha, unaenda unapalilia, halafu unashangaa mazao hayajaenda mbali, jua limepiga, mvua imekata, vimahindi vimetoa mbelewele, viko hapa. Anaenda tena kwenye shamba lako, utasikia hili shamba hili nimeingia hasara karibia magunia 100. Unamuuliza hayo magunia 100 umeyatoa wapi wakati ulikuwa bado hujavuna? Kumbe alishakula faida kabla ya nini? Ya faida. Unanielewa? Siku moja nilikuwa nafundisha wanandoa, tulikuwa kwenye semina ya ndoa, nikawauliza kwa nini watu wanaoa, kwa nini watu wanaolewa? Nikawaambia kinachofanya watu waoe na kuolewa ni kwa sababu watu wanaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Yaani kijana kabla hajaoa, kinachoendelea kapo nyumbani na kasauti kembamba kanashinda kwenye vibaraza vya watu naombea, muda wa kupika hakana habari. Unatoka safari unategemea chakula kiko kwenye hotpot, kapo kule kanaeleza umbea, unamwita baby nimerudi. Ah, umerudi hani? Umerudi chakula. Hey, saa ngapi? Saa ngapi sasa? Unamwambia saa 8. Jamani, nilijua bado. Sasa sijui nichemshe matembele, sijui na nini. Sasa unajiuliza muda wote kutoka asubuhi mpaka leo saa 8 hii hata mboga haijapikwa. Ndio maana unakuta kuna wanaume anawaza kwamba inawezekana huyu ni libugi, ngoja nitafute wa pili. Ndio mwanzo wa wanaume wengi wasio na Yesu kutafuta mitara, kwa sababu anagundua huyu ni libugi, nilichemka. Sasa vile nikoe mwingine anaenda kubeba wa pili, ndo anashangaa majanga bora yaliyetangulia. Shida. Kadhalika binti na yeye kabla hajaolewa kwenye kichwa chake anakuwa ameshaolewa tayari, ni mwanaume mzuri, hana shida, anamtoa auti, hana nini, anamwacheza matumizi. Ndio maana anamwambia na baba yake, baba, nikiolewa utapumzika, nikiolewa maana naona kuna mtu atakayebeba dhamana ya baba yake. Anakuja kubeba na ni mwanaume hiyo, halijui kuna kutoka auti, halijui kuna kuacha bajeti, halijui cha kinachoendelea. Yaani lipo nyumbani linataka kufugwa na kulelewa. Unajua kuna wanaume ambao ni mwanaume suruali tu na mandevu yake, lakini pale nyumbani hakuna kinachoendelea, haleti chakula, haleti chochote. Yaani kila jioni anakutana na surprise kwenye mahotpot, na yeye anashtuka, leo wali, leo wali, maana hakujua kinachopikwa ni nini. Wali na nyama, na nyama. Asante mke wangu, asante, yani asante. Mwanaume mzima hujui chakula kinachopikwa ni nini. Akitoka safari anarudi mikono mitupu, utafikiri ametoka toilet. Mwanaume wa wapi unayerudi nyumbani huna hata kamfuko kama parachichi, kamfuko kama chungwa, kamfuko ka tikiti, yaani unarudi mikono mitupu, mwanaume kabisa wa kweli. Wanaume, wanaume, umepanga kurudi nje leo jioni? Yaani kuna wanaume ambao yaani yupo mjini lakini anayehangaika ni mama, ndio aende Garamtoni akanunue nyanya, akimbize umo, azungushe. Yeye yupo tu kwenye vijiwe, Magufuli, nini siko, na nani, yaani amekaa tu kijiweni hapo, Lissu, Zitto, Magufuli, Majaliwa, nani mwanasiasa, CCM, Chadema, Kafu. Anatoka hapo Simba, Yanga, Yanga, Arsenal, Manchester, Chelsea. Yupo hapo bang bang bang. Alafu anakumbuka muda wa kwenda kula, ndio anaenda nyumbani. Uliacha nini? Mpaka unataka ukaangalia kwenye chakula alichotafuta nani? Yaani mwanaume mzima unafugwa kama nguruwe nyumbani, unafugwa kama mfugo fulani. Yaani mama wa watu anajiuliza, hivi Mungu hakukuwa na wanaume wowote mpaka uniletee mfugo huu? Unajua kuna hatari dunia hii, ndio maana hata maboya jana alisisitiza habari ya kufanya kazi. Ndio. Amen. Na wengine nikiongea hivi anasema mimi nafuu sijaoa, wala sijanani. Kuleta vitu nyumbani, nilikwambia hata juzi jana, hata wewe kijana ambaye unakaa kwa wazazi wako, kama kila siku hujawahi kuleta nyama, hujawahi kuleta mboga, hujawahi kutoa kuchangia chochote, unakula tu hapo ndani kama mfugo wa baba yako. Wewe yule atakayeolewa na wewe amekula hasara, kwa sababu tabia zinaanzia ukiwa nyumbani. Lazima ufanye practical. Ndio hata wanafunzi wana field. Ni mwanafunzi lakini anapelekwa mazoezi. Mazoezi ya kufundisha, mazoezi ya technician, mazoezi ya nini. Wanasema tuko field huu mwaka, tuko field, alafu tutarudi tena chuo. Mtu kijana ukiwa nyumbani kwa wazazi wako lazima uwe na practical na field. Kwa sababu sisi kama uko hapo na wewe unaandaliwa kuwa baba, unaandaliwa kwa baba wa familia, alafu ufanye mazoezi. Hakuna siku umeleta nyama nyumbani, umeleta nyanya nyumbani, umeleta kila kitu nyumbani. Wewe kila siku unaingia tu mama, msosi, msosi. Wewe una mchango gani kwenye msosi hapa? Kuna vijana wengi hapa kweli hujaoa, lakini kila kitu pale nyumbani. Hujawahi hata kumwambia mama leo usitafute mboga naleta. Baba leo msipate shida, hebu ngoja na mimi nimeleta kinani cha mchele, sio kitu gani. Kuwa kijana wa hapo nyumbani hakimaanishi wewe ni mfugo. Wewe una zaidi ya miaka 18 unaishi na kitu, bado huwezi kuleta kitu chochote nyumbani. Hata kusema mwezi huu unalipa umeme mimi, mwezi huu unalipa maji mimi, mwezi huu unafanya hiki, waseme tuna kijana wetu. Unajua kuna vijana yani ni mateso makubwa kukaa naye nyumbani, alafu ndio bahati mbaya unaomba hata pesa zingine ni aibu. Mama, una hela kidogo yani, na nguo nilitaka nikanunue. Nguo za wapi? Za getini kule zimeniishia. Yaani kijana mzima kabisa. Watu wengine ndio kabinti anasema uambie vijana, uambie. Wewe una mchango gani hapa nyumbani kama binti? Wenzio wanasukuma chapati, wanapika mandazi, wanashughulisha, wana nini? Wewe upo tu unatembea njiani kama una degedege. Yaani huna chochote unachochangia hapo nyumbani. Hivi nikwambie, kama hutaweza kujimudu, hivi hatukienda kwa mume wako, ndio ni ambao unaolewa, unamtegemea mume wako mpaka kiberiti. Kiberiti kimeisha. Yaani wewe uko nyumba pale huna chochote kwa sababu ulianza ukiwa binti. Ndio maana kuna watu ukifika wakati wa sadaka anabadilika sura. Yaani kama kuna kitu tungesema jambo gani mnataka niondoke hapa kanisani, wangemesha sadaka. Yaani kuna watu wanasema mahubiri ya prophet nayapenda, maombezi nayapenda, kasoro. Ndio maana wengine wanajua ni muda gani wa sadaka, anachomoka, sio kama anaenda kujisaidia, anaenda kujificha chooni akute sadaka zimepita. Kwa nini? Kwa sababu hana chochote cha kutoa.
Sikuogopi. Nasema wewe ni mzigo. Ndio. Wala sema usione vyaelea ujue vimefanyaje. Wewe unafikiri hili jengo liliota tu? Unafikiri ndio vitu vilivyokaa viliondoka toka juu? Unafikiri wageni wote wanaoleta hapa prophet, unafikiri wote hao kuna posho zao wanatakiwa wasafiri? Au mnafikiri mimi niko hapa sasa nalala kwenye mtaro? Sasa wewe ukoi, yani ukifika wakati wa sadaka unakuja ndita, lakini mema ya kanisa unataka uyafaidi. Baba, tuleteage wageni, tunapenda wageni, lakini utoaji wenyewe zero. Hivi unajua kuna watu sadaka yake ni vile watu wanatoaga wanakuja ngumi. Wale kwa watu wanashika namna hii, kuna watu ungewarudisha kwamba hey, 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 unaenda wapi? Wengine ndio wale niliosema wana ukoo wa sadaka. Ukoo wa sadaka, yani ana sadaka yake maalum. Kila kija jema. Kuna wengine wamechelewa semina, sio kama alikuwa kazini, alikuwa anahangaika kutafuta change. Ana buku anataka afike kwenye ukoo wake wa jero. Yaani ingekuwa Mnyakyusa angeitwa Mwajero, wengine wangeitwa akina Mwabuku, wengine wangeitwa akina Mwa 2000. Yaani hajawahi kubadilisha sadaka yake. Hata aliyoleta leo ndio aliyotoa na kesho. Hebu muulize jirani yako, wewe mwaminifu, jana ulitoa ngapi na leo umeleta ngapi? Yaani sadaka yake ni ile ile, haibadiliki. Alafu anatamani Mungu alete mema kwenye maisha yake. Ubisulizi kimojawapo ni ubaili wa kutokuwa na moyo wa shukurani kwa njia ya sadaka. Mungu akubariki kwenye vitu vingi, lakini angalia utoaji wako ni wa mashaka. Alafu bahati mbaya hawa hawa wenye kutoa tujerojero wana mdomo. Utasikia yani tunatoa hela, hawatusomei mapato na matumizi. Wangekuwa wanatuambia mapato na matumizi. Hiyo jero yako tukupangie mapato na matumizi kweli. Yaani kuna wengine mpaka unasema tungekujua, ni vile unasema underground, tungekujua tukurudishie vijero vyako, kwa sababu huwezi kama unatoa huku na tusimanga, unatoa huku na tusimanga. Wana midomo hawa sio toa. Ndio wale ambao nilisema utoaji wao ni kama wa kuku. Unajua kuku akitaka kutaga fujo zinazotokea humo ndani mtaa mzima watajua kuna kuku anataga kwenye nyumba. Fujo, na amepanda juu ya kabati, amepanda juu ya meza, ameangusha redio, redio pata, kaangusha chupa ya chai, chupa pata, kavunja sahani za udongo pata, mpaka mwisho mnamshika, mnamlazimisha, mnamfunikia maji. Unaweza kusema kwa fujo hizi atataka mayai 100. Kwa fujo hizi unashangaa, kwa fujo hizi kakutagia kayai hivi, kayai kamevunja chupa ya chai, kameharibu redio, kamevunja sahani za udongo, hivi. Hatukikauza akanunua hata chupa wala sahani. Alafu anatoka kwenye kona alikokuwa ametaga kwa mbwembwe, mdomo huko. Yaani utafikiri huko ameacha mayai 300. Mbwembwe za kuku. Lakini bata, bata utoaji wake wa kimya kimya. Anaenda tu. Akienda kwenye kona muyai. Haujavunja sahani, haujavunja chupa ya chai, haujafanya uharibifu, muyai. Muulize jirani yako, wewe utoaji wako hapa ni wa aina gani? Wa kuku, wa bata? Tabu.
Maji, kaweka kila kitu, yaani akauhudumia vizuri na hakubagua. Mizabibu yote ilikunywa maji sawa, ilikula mbolea sawa, ilifanya kila kitu sawa, lakini anashangaa mzabibu mmoja hauna shukrani, mingine imezaa kasoro huo. Akamwendea akamwambia yule mwenye kibarua, bwana, kalete shoka. Akasema na nini? Akasema haiwezekani, huu mzabibu mbolea unakula, maji unakunywa, kila kitu unakula, hiyo umeweka mgomo kwenye kuzaa. Yaani mgomo kwenye kula haupo, ila kwenye kuzaa kuna mgomo. Akasema huu mgomo hatuwezi kuendelea nao, leta shoka. Mtunza shamba akasema, samahani mheshimiwa, tuongeze mwaka huu nao, usipozaa hapo ndio ukatwe kabisa. Yaani unajua tunaposema kanisa la mahali, tunaposema huduma ya mahali, maana yake hili katika ulimwengu wa roho, hili ni shamba, na mimi na wewe ni mizabibu katika shamba lake. Mimi na wewe ni mizabibu tumepandwa hapa. Mtumishi wa Mungu Nabii Joel ni mtumishi kwenye hili shamba. Yeye kazi yake ni kumwagilia mbolea, kumwagilia samadi, kumwagilia nini. Kazi yetu sisi ni kurudisha shukurani kwa Mungu wetu, kumzalia matunda, kutoa matunda yanayoonekana. Lakini watu wengine ambao kazi yetu ni moja tu, kupokea mbolea. Mtumishi akisema pokea baraka, yes papa, I receive. Pokea kuinuliwa, amen. Pokea muujiza, ndio. Samadi, mbolea, weka chombo cha sadaka sasa. Yule anasema amen. Alimwambia Yesu, pambana na hali yako na huduma yako. Mimi nilikuja nipokee uponyaji tu niende zangu. Nilikuja tu nipokee nini niende zangu. Habari ya kuwa na matunda yoyote hapa sahau. Unajua wakati mwingine moyo uwe unakusuta. Saa nyingine ufikirie hivi kweli huduma ile iliyoko pale, Mungu amenileta mimi pale kwa kusudi gani? Alinileta mimi niwe wa kupiga makofi na kuitikia, au aliniweka pale niwe mtu wa kusapoti huduma ya mahali pale? Mimi Mungu ameniweka pale niwe mche uliopokea mbolea sawasawa na utakaozaa zabibu. Mungu ajivunie uwepo wangu pale ndani. Unajua, ngoja mimi nitoe siri. Sema sema. Nitoe siri. Prophet, utanisamehe. Uliniita mwenyewe, sikuandika barua. Na mimi mtu akinialika, maana yake amelipima kanisa lake, ameona tuko sawa. Kwa tuko ulingoni, nikikulemea na ngumi nimekuzidi kwa tekniki, lakini wewe saizi yako. Wewe ni saizi yako. Maadamu prophet ameniita hapa, umewapima watu wako. Nyundo zitakazoteremka ukiona zinaumiza sana, nenda ofisini kama unazionea huruma. Unajua wanasema ukipeleka baisikeli kwa fundi, kama una moyo mwepesi usikae pale. Mwachie fundi, wewe nenda, kwa sababu kuna matibabu mengine ya baisikeli yatakuumiza mwenye baisikeli. Wakati anatoa ile kota pini iliyoisha, anaweka msumari, anachukua nyundo, anapiga kabaisikeli kanaruka juu, anapiga kabaisikeli kanaruka juu mpaka unasema jamani, si katavunjika. Anasema ndio matibabu. Lazima kota pini haitolewi kwa kubembeleza, ni kwa nyundo. Kwa hiyo kuna Wakristo wengine hapa ni kota pini zilizoisha, wanazunguka tu kwenye milima, hawawezi sadaka, hawawezi kuzolea, hawawezi. Kota pini imeisha, nataka nichomoe nipachike mpya. Kwa hiyo napochomoa kota pini iliyoharibika, prophet, uwe mvumilivu. Amen. Ndio. Lazima tukusaidie, hatuna namna nyingine. Wewe ni saizi yangu na uzuri wake. Hata mliponiona mlisema amekuja mzee wa Kujilipua, ambaye sitishwi na sura ya mtu. Yaani hata ukiweka ndita ndio unaongeza jembe. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine hebu fika mahali akili yako iwe na akili timamu. Sasa ndio nilikuwa nasema ngoja nikupe siri. Unajua kuna watu wengine hata kiondoka kanisani, kanisa zima linasikitika. Kwa sababu gani? Alikuwa msaada wa kanisa. Lakini kuna watu wengine akiondoka ndani ya wiki moja umemsahau. Kwa sababu gani? Yaani kuna watu akiondoka ameondoka jumla, yaani haishi kwa vitu vilivyoko pale kanisani. Hasa kwa mfano rahisi. Hebu angalia kushoto na kulia kwenye hili kanisa. Kuna kitu cha kwako ulichokifanya wewe kama wewe. Msibadilike sura. Nasema angalia kushoto na kulia. Yaani ukiangalia kushoto na kulia, kuna kitu ambacho nasema kile nilifanya mimi individual. Kuna vitu vingine vilikuwa vya michango, hata wapita njia walichanga haya mabati walichanga wakaenda. Lakini wewe uliyeko hapa, kuna vitu ambavyo unapaswa kuviweka wewe kama wewe. Kuna watu waliotoa hii maiki, hata akiondoka atakuwepo anaishi kupitia maiki. Kuna watu walitoa spika, hata akiondoka mkiangalia spika mnamuona yeye. Kuna watu walitoa viti, hata tukikalia kiti hatujakalia kiti, ametupakata kupitia kiti chake. Kuna watu walitoa vitu ambavyo hata tukiviangalia unaiona sura yake ndani. Mbona kuuliza wewe, tuangalie nini tukuone wewe? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, tuangalie kitu gani hapa tuione sura yako kule ndani. Yaani kuna watu akiondoka mnamkumbuka kwa machungu na umbea na uchonganishi. Si unajua wachonganishi hawakosekani kwenye makundi makubwa kama haya. Kuna wengine ambao wanataka yeye ndio apendwe na prophet, kupeleka umbea umbea.
Unajua baba, kuna watu niliwaambia washindwe na walegee, walikuwa wanakusema.
Wewe acha umbea umbea, acha umbea hapo wewe, acha kuchonganisha. Yaani mtumishi wa Mungu na watu wake. Yaani unataka kupendwa wewe, sasa atakuongoza wewe peke yako. Atakuongoza wewe peke yako, ndio ukae hapo peke yako, wewe ndio uwe mshirika wake sasa. Kama una ukweli, mlete huyo aliye na matatizo mbele yake, umwambie mtumishi, huyo alikofanya 1 2 3. Kama unaenda kusema peke yako, wewe ni mnafiki na mchonganishi na wewe ni ajenti wa kuzimu uliyetumwa kulisambaratisha kanisa, na ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Mungu anataka watu waishi kwa umoja, sio kusambaratisha na kupanda uharibifu kwenye mioyo ya watu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini mwelewe wakati huo ni binadamu, ana mwili, anaweza kaumia, anaweza kaumia, na yeye ni binadamu wa kawaida. Ukipelekea umbea unaweza ukamuumiza. Usifikiri kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ana mafuta mengi basi naweza kufanya sifuri. No, Mungu ameweka huduma ndani yetu, lakini ubinadamu uko pale pale. Ndio maana tunasikia njaa, ndio maana tunaumwa, ndio maana tunapata matatizo. Msituongezee shida. Amebeba mzigo mkubwa wa kuliongoza hili kanisa. Msimletee mazabezabe yasiyo na maana.
Hebu mwangalie jirani yako, maana wambea wana wanafiki, hata sura zinajionyesha.
Narudi kwenye swali, kushoto na kulia, unakiona cha kwako? Wengine hata kiti tu alichokikalia
hajawahi kuleta hata kasiti
kamoja. Hivi viti Arusha vinauzwa kimoja 15,000, 15. Mwangalie jirani yako, mwambie umekalia 15. Umuulize, wewe umewahi kuleta hata kimoja cha 15? Ni mwepesi tu wa kusema nilichelewa ibada nikakuta viti vimejaa. Alivyonunua nani?
Kwambia ukweli ambao hukuutegemea. Niliwaambia mimi nikisimama usitarajie injili za furaha furaha, kupaka paka mafuta. Mimi ni nyundo pakunyoke, nyundo pakukae sawa. Yaani nataka nyundo zitue kwenye kichwa chako ndi akili zikufunguke. Ndio, unajua sasa ngoja nikupe siri ambayo nilitaka kusema. Wachungaji, viongozi wa kanisa, mitume na manabii na maaskofu, unajuaje kwamba huyu Mkristo ni wa kwako, Mungu amekupa? Kuna njia mbili tu za kujua. Ya kwanza, unaangalia uwekezaji wake kwenye hilo eneo, yaani namna gani anawekeza kwenye hilo eneo. Ndio maana hata huko duniani wenye baa, kuna baadhi ya walevi hata sipokuwa na hela wanasema mpe. Unajiuliza kwa nini anamwambia mpe? Uwekezaji wa mlevi huyo kwenye hiyo baa ni mkubwa mno. Kuna wakati anakunywa pombe za laki, kuna wakati anakunywa za 50,000, kuna wakati ananywesha na watu wenzake wanalipa 200,000, ananywa. Sasa siku akisema leo sina, anasema hey, uwekezaji wako ni mkubwa, kunywa utaleta. Wewe tunaamini huwezi kuhama baa. Ndio maana unakuta kuna watu wanatoka Ngaramtoni ana baa yake mjini. Kuna wengine wanatoka mjini ana baa yake Ngaramtoni. Kwa nini unaifuata ile? Uwekezaji kwenye hiyo baa ni mkubwa. Kadhalika hata kanisani, ili ujue huyu muumini ni wa kwako, Mungu amekupa umtunze, uombe na kufunga kwa ajili yake, ukeshe kwa ajili ya familia yake, uombe kwa nguvu zako zote kwa ajili yake. Unajua, ngoja niwape siri, mko wengi hapa, lakini kuna watu ambao specific, yani mtume anajikuta tu, anajikuta anaamka usiku anatamka majina yao, anaamka usiku. Kwa sababu gani? Uwekezaji wao ni mkubwa. Ndio, uwekezaji wake ni mkubwa. Huyu mtu kuhama kanisa ni kazi. Hebu niambie watu waliojenga kanisa hili mpaka likaisha, ingawa bado hamjamaliza, lakini mpaka limefikia hatua hii, wewe uliyeshiriki kutoka mwanzo mpaka hapa, hata wafanyeje huwezi kuondoka hapa, kwa sababu unauona moyo wako kwenye jengo, unaona moyo wako kwenye viti, unaona moyo wako kwenye vyombo. Uwekezaji ndio unakuwezesha kujua huyu mtu ni wa hapa. Amen. Kwa hiyo jambo la pili ni namna gani huyu mtu analeta na watu wengine kanisa. Si unajua kuna watu yeye anakujaga peke yake kama vile ameandikiwa sindano. Lakini kuna watu wanashawishi watu wawili wangapi anakuja nao, watu wangapi anakuja nao. Huyo mtu wa namna hiyo hawezi kuondoka kanisa. Amewekeza, amezaa, ana watoto wa kiroho. Wewe ukiangalia kushoto na kulia, unamuona mmoja uliyemleta wewe kama wewe, uliyemshuhudia wewe. Ndio maana hata nyumbani, unajua wanaume tunajueje huyu mke wangu ni wangu wa kudumu mpaka kifo? Ni vitu viwili tu. Namna anavyowekeza kwenye hiyo familia atakupa moyo kwamba huyu ni wa kwako mpaka kufa. Wewe unampa mwanamke 500,000, unasema za matumizi yoyote utakayoyaona. Unakuta 500,000 laki kwisha. Ukiona mke wa namna hiyo, mwambie tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, huyu kiumbe nayeishi naye, yaani kwa kweli sina uhakika naye, tutaishia wapi? Wewe una eneo kubwa pale nyumbani kwako, mke wako hapandi hata mchungwa, hata mwembe, hata parachichi, hakuna mtu anayopanda yeye kama yeye, ni kufagia tu na tumiembe tukiota na ng'oa. Yaani hana, akitaka kupanda maua ya kwenye kopo ndo anaweka kuzungushia nyumba. Hawezi kupanda mchungwa wala mpera wala kitu gani pale.
Yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe ni wa shida, kwa sababu wewe yule ambaye ni wa kudumu anaweka uwekezaji, anakupa mawazo ya mume wangu tujenge kanyumba kakupangisha, mume wangu tufanye hiki, mume wangu anakupa mawazo ya miradi miradi. Ujue huyu ni wa kufa na kuzikana. Ujue huyo anaujua msamiati mmoja wa kuolewa, huo wa kuachika kwake kwenye kamsi haumo. Yaani huyo anakupa taarifa kwamba fanya fujo zozote, lakini mtu haondoki hapa, ameshafika. Ndio. Wakati mwingine mwambiaga mume wako, unajua saa nyingine mnashindwa kuwatishia nyao. Mtishie nyao mume wako. Mwambie, hebu niangalie sura. Unavyoiona hii sura ya kuachika hii, unafikiri hii sura hii ya kwenda nyumbani? Fanya matukio yako yote, mwisho wa siku mimi ndio mke wako wa kufa na kuzika. Haondoki mtu hapa. Ndio maana mama mmoja mume wake akamwambia, kusanya kichwa chako, nenda, toka, si nini. Unajua kuna wanawake ambao fuse zao zilishaungua miaka mingi. Kwa anakaa pale nyumbani fuse iliungua. Yaani aliolewa na mwanaume akiwa kwenye nyumba ya kupanga, wamedunduliza vihela vikapatikana, wakanunua kiwanja, wakajenga jengo mpaka likaisha. Bado mwanamke anasema jengo la mume wangu. Watoto wa kinani, hey, mnachafua nyumba, atawakuta baba yenu. Wewe una nani nyumba yake? Hey, wacha rudi mwenye nyumba. Sasa wewe mama, wewe ya kwako ndio ipi? Yaani unakaa pale nyumbani, anakaa mkao wa kuondoka. Anasema mimi ukinikoroga naenda. Kwetu sikuua, kwetu siku nani, hata kama baba alikufa mjomba yupo, mimi na mimi ukinikoroga naenda. Unaenda unamwacha nani mji? Mbona mnatudekeza? Mama mmoja alikomesha huyu mwanaume katili Boko Haram Al-Shabaab. Alipomwambia unapaswa kuondoka, akasema ya, nitaondoka. Kusanya kinywa chako kwako uende. Akasema ya, nakusanya. Kafunga funga mabegi yake na nguo zake, kafunga funga, kaviweka, akasema ngoja narudi. Akasema unarudi unaenda wapi? Akasema ngoja nichukue nani gari. Ah, we gari hivi mizigo hivi. Akasema usinichagulie, naenda kwetu. Kachukua pickup. Ikaja ina mabaunsa wanne. Akawaambia wale, amenunua na kamba zile za kufungia ng'ombe midume ndefu, kaja nazo. Kawaambia wale mabaunsa, pakia hayo mabegi. Sasa mbona wanajiuliza, yaani mabaunsa begi hizi? Kumbe kuna begi moja muhimu sana. Prophet, umeiona? Umeitambua ile begi kubwa? Kumbe kuna begi kubwa. Akamwambia baada ya kupokea hayo mabegi, begi lingine hilo hapo. Hilo begi ni lipi? Mume wake. Akasema funga hiyo begi, ni korofi kidogo. Funga mikono, funga miguu, tupa kwenye pickup. Wakafunga hapo, funga. Anajaribu kulalamika, kamata kwa nguvu mama usa, funga, tupa kwenye pickup. Hey, mama fulani, mama akasema umeniambia beba kilicho chako. Akasema wachungaji walishanipa, walisema mpaka kifo kitakapowatenga. Kwa hiyo wewe ni mzigo wangu wa kufa na kushikana. Kwa hiyo uliponiambia chukua, ndio nachukua. Nimewapigia simu wazazi kwamba nakuja mzigo yangu, waniandalie chumba. Samahani, nisamehe, samahani. Mama kapanda kwenye hiyo pickup akasema, unasema nisamehe? Anasema nifuatishe maneno haya. Akaanza kumuongoza sala ya toba.
Kumrudisha kwenye sensi kamili ya mwanaume. Akasema, sema sitarudia, sitarudia kukunyanyasa, kukunyanyasa. Wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu wa ndoa, wa ndoa, mpaka kifo, mpaka kifo kitakapotutenga, kitakapotutenga. Akasema, sema nitalipa gharama ya pickup, nitalipa gharama ya pickup, gharama ya mabausa, gharama ya mabausa. Akamwambia haya, mfungue. Wakamfungua, akamwambia rudisha mizigo mwenyewe ndani. Akarudisha mizigo ndani. Akasema wachukulia hawa hela yao. Kajipiga piga, kalipa pick up na ya mabausa. Unajua tangu siku ile hata mama akisema ulikuwa ule wakati mwingine mnatudekeza kwa sababu na wewe unakaa mkao wa kuondoka tu hapo nyumbani. Yaani hata jambo dogo na wenyewe unapiga makelele. Jambo dogo unasema mimi nitaondoka. Jambo dogo unasema sasa wewe mambo madogo. Usipeleke pale. Kabisa. Jambo dogo kabisa. Jambo dogo kabisa unakwazika kwazika, unakwazika kwazika. Unakwazika kitu gani? Ndio maana jana niwaambia ni rahisi kuishi na mpagani kuliko kuishi na mtu wa Mungu. Kwa sababu hata kajambo kadogo tu umepaniki. Mimi naenda kwetu, naenda kwetu. Kwenda wapi? Kwenu wapi? Kwenu walishasema. Usije hata ule wimbo wa dunia. Wanasema utarudi nyumbani kutembea. Wewe unakuja na mabegi kwenda wapi? Oh, mimi mume wangu namwacha. Unamwachia nani? Mume mwenyewe umeshamkongoroa, imekuwa sikirepa. Hilo sikirepa unamwachia nani sasa? Hilo sikirepa ni la kwako, pambana nalo. Hata kama unaona kichwa chake kimechenji, kimepinda, kinyoshe. Ukiona linasumbua, weka kale kawimbo. Huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Unasema mchungaji, mambo mengine unaongea tu. Hujawajua kuna wanaume wengine shida, kuna wanaume wengine tabu, kuna wanaume wengine. Ngoja nikwambie. Umewahi kuwaona watu ambao wanafuga mbwa? Umewahi kuwaona watu wanaofuga mbwa? Mbwa mkali kabisa, lakini kuna watu wamemfuga. Umewahi kuona watu wanaofuga simba? Simba kabisa, simba. Wanakelea kwa kitoto kidogo kichanga hivi, mpaka linakuwa ni simba, lakini wanacheza nalo na nini. Mpaka simba anasahau kwamba huyu ni nyama. Anategemea wakamtafutie nyama, wakati hata huyo anayemlisha na yeye ni nyama nyingine. Kuna watu wanafuga mpaka nyoka. Anacheza naye ngoma za utamaduni, wanaviringisha shingo na nini kabisa. Nyoka. Mpaka nyoka anasahau kwamba huyu ni adui wa kuponda na vichwa na visigino. Sasa kama watu wana uwezo wa kufuga simba, wana uwezo wa kufuga chui, nyoka, mbwa, wanyama wakali, wanawatriti mpaka wale wanyama wanakuwa sehemu ya maisha yao. Umeshindaje kumtriti mumeo mpaka akawa hani sweet? Yaani wewe wanafuga simba, wewe mtu umeshindwa kumfuga. Yaani mume wangu katili sana, katili sio katili. Yaani ukitafuta watu wiki kwa wanawake ni sisi wanaume. Saa nyingine mnatukosea. Hakuna mkate mgumu kwenye nini? Sio tu ya rangi, ya moto. Sasa wewe mume wako atakuwaje mkate mgumu kuna mahali? Alafu nakuta huyo huyo unayesema katili, kuna kimwanamke akijulikani kinamwendesha. Kushoto kulia, mshahara wake wote unaenda huko. Yaani akili yake yote anakiwaza chenyewe, kwani kimemurainisha. Unajua je, hamjajua bado. Ngoja nikuimbie ingawa sio somo lake. Sisi wanaume ni watoto wa kwanza tunaotaka kudekezwa. Tunataka kudekezwa. Sisi hatukui kwenu. Sasa bahati mbaya Nilipokuoa ulikuwa unanipenda, tunacheza na wewe, tukilala tunapigana mito, tunafanya nini, tukikaa sebuleni, mara unilalie, mara unikalie, mara unipige teke, mara ugonge mgongo, mara ushike masikio. Nilikuwa nasikia raha mpaka nikitoka kazini na wahi mara moja nikapigwa na mito, nikafanya hiki, na wahi, kuna mtu ananisubiria nikalie, nifanyeje? Yaani nilikuwa nasikia raha. Ulipopata mtoto wa kwanza tu, ukadownload upendo wote kwangu, ukasevu kwa mtoto. Mimi unaniona kama mdoli, unacheza tu na katoto kako, Mimi nakaa pale na kuangalia tu, napanda na wewe nashuka. Unapocheza kale nasema ile michezo alicheza na mimi, saizi amehamia kwa mtoto, mimi hanijali. Yaani ulikoondoka kabembeleza katoto kanalala, kipindi tu unanibembeleza mimi nalala. Yaani kipindi, yaani ndio maana kuna mwanaume amekaa kwenye bao kwake teili na kula kubwa, anatakata naondoka. Maana nyumbani umehamisha upendo. Na sisi tunataka kudekezwa. Nikitoka kazini unipokee, mume wangu umerudi. Jembe langu jamani, unaonekana umechoka, unanisikia, unanishika masikio kidogo. Acha moyoni nasema shika shika. Na unaweka kabisa na mkono hapo, najidai kama nimetoka, afu na wewe unaweka mikono moyoni nasema uache hapo hapo, nasikia raha. Yaani wewe unafika pale unasema Arusha leo joto, unanitoa na nguo shati. Nitaropoka maneno ambayo hata uwezo wake sina. Ndio nakuta yanakuja maswali ya kumbe ulisema na viatu vingapi? Unataka kusuka lini? Unataka kuna nini? Unataka sasa mwanaume anaingia kutoka safari, uso wa mbuzi. Wamama, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo je, uwekezaji ndani ya kanisa ukoje? Ukoje? Unaangalia, yaani unataka kila kitu, kitonga, mteremko, ganda la ndizi, uwe unatereza tu. Unakuta muziki unapigwa ndo wa kwanza kucheza haleluya, unafikiri muziki unakuja wenyewe, uligharamiwa. Sasa mtumishi akishika maiki, nasikia power, nasikia nguvu, hata kiniombea. Unafikiri maiki inaongea hivi hivi, kuna umeme. Sasa usifikiri umeme unawaka kwa maombi, kuna ruku. Usifikiri ruku inaleta umeme kwa kuwekea mikono, kuna hela. Usifikiri hivi vyombo vilivyoko hapa vinalindwa kwamba wezi wanaviangalia kwa sababu ni kanisa. No, kuna ulinzi. Na hawa walinzi hatuwaambii andikeni cheki mumpelekee Yesu, tunawalipa sisi. Yaani naongea haya, nafikiri hapa navyoongea hata profesa najisikia vibaya, yani kama vile nasemanga watu wake, lakini nataka watu wafunguke, waone ukubwa wa huduma, waone maono ulio nayo. Huwezi kuyafanya mwenyewe, lazima wainuke watu watakaosimama nyuma yako, watakaosapoti, watakao kuwezesha ili maono yatimie. Lazima wawepo ambao wanasapoti mbeba maono. Wengine hatuwezi kuhubiri, hatuwezi kuimba, hatuwezi kupiga vyombo, hatuwezi kufanya chochote, lakini Mungu ametuleta hapa ni supporter, ni watu wa kusapoti huduma iende. Na watu wanaofunguliwa hapa, ngoja nikwambie, wale walioshiriki kujenga jengo hili, wale walioshiriki kuchangia vitu mbalimbali, wana sehemu ya baraka katika watu wanaofunguliwa hapa. Kwa sababu gani? Tumeshaliomba, Baba, tumekuwekea eneo hili, kila watu wako watakaokuja hapa, walio na madhaifu, walio na mapungufu, wakifika hapa wafunguliwe. Na watu wako waliosimama pamoja nami kwenye maono ya kujenga jengo hili, usiwapungukie kwenye baraka. Ndio maana kuna watu wengine mnatuduka tena, tuko pembeni, lakini Mungu analeta wateja. Kwa nini? Uliwekeza kwenye jengo la Bwana.
Watu ambao wanakuangalia vibaya. Hebu imagine kama siku moja Mungu angempa mwanadamu awe Mungu kwa wiki moja. Alafu muulize jirani yako, ungeishi kweli wewe? Yaani kuna watu wangekupotezea tangu zamani. Hivi unajua kuna watu wengine wanakuchukia, hujawahi kula vyao, haukai kwao, hauna undugu nao, hauna connection yoyote, lakini wanakuchukia. Hivi hawa wangepewa kuwa Mungu, si wangekuwa corona hawa? Si wangekumaliza? Yaani wewe hujaacha kwao chochote, lakini wakikuona wanatamani ufe. Kisa umevaa gauni limekupendeza. Yaani kupendeza kwako tu wamechukia. Hey, gauni ni zuri ila mwili hauendani. Viatu vizuri, miguu sasa. Sasa miguu yangu, viatu vyangu, kila kitu cha kwangu vinahusu nini? Hey, ananunua naye viatu virefu. Hey, muone anavyotembelea. Mniache. Hata kama anatembea kama kindama kinajifunza viatu vyangu, lakini kwani ameomba support ashikilie kwenye mabega yenu? Yaani kuna watu ukijenga kanyumba kazuri utasikia nyumba nzuri, ila anayekaa hafanani. Yaani unanunua gari, hey, mwenye gari unamvaa, haviendani. Yaani wanachukia hata maendeleo yako. Wewe unafikiri hao wangepewa kanafasi kwa Mungu siku moja, ungeishi? Wangekuonyesha kumaliza. Lakini ashukuriwe Jehova Mungu wetu aliye juu. Ameweka mkono wake juu yako. Anakulinda usiku na mchana. Kuna wakati wachawi wanatamani wakuondoe duniani, wanashangaa Mungu ameweka wimbo wa moto. Unaamka asubuhi uko fiti. Ndio maana kuna watu wakati mwingine wanaamka asubuhi asubuhi kukujulia hali. Usifikiri wanakujulia hali wamekukumbuka. Wanataka kujua kama skadi walizotuma zimefika. Wanashangaa, waambia mimi ni mzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo watoto nao wameamka vizuri kabisa. Okay. Unajiuliza, mbona hujamaa sauti na wao damu tena kuna shida gani? Yaani kuna watu wamekwendea Tanga, Sumbawanga, usijui wapi ili wakumalize, lakini wanashangaa unadunda katika jina la Yesu. Wamekuwekea vitu kwenye milango, kwenye ofisi yako, kwenye duka lako. Kuna wakati unakuta unga unga, unasema anyway, unafagia unaenda. Kuna wakati unakuta vitu vya ajabu unaenda. Kuna wakati paka wengine wanakuja kiaina, wanasema mwenzetu, kama kuna mtaalamu yeyote, tuwe tunaambiana kama una mtaalamu. Mtaalamu gani? Umenielewa mtaalamu. Kumbe wamekutafuta kwenye njia zao, wamekukosa. Waambie mimi na mtaalamu Yesu Kristo anayemtumia mtumishi wake Joel. Huko ndiko ushirikina wetu upo, ambako Mungu anatufunika. Uchawi wa kidunia hautatugusa kamwe. Ndio maana kuna wakati unaamka asubuhi unakuta kuku wako wamekufa. Unajiuliza, kideri kimetoka sana. No, ilikuwa uondoke wewe. Lakini nguvu za Mungu zilipokuzuia, hasira zao zikaishia kwani? Kwani yule Mgerasi alipokuwa anafunguka, hasira za mapepo ziliishia wapi? Tena sio wawili. Gurupu walikuwa walifunga maelfu ya nguruwe kumwokoa mtu huyu. Mpaka wenyeji wa ule mji wakasema muujiza wa kichaa kupona tumeuona, lakini shida nguruwe zetu. Wakamwambia mheshimiwa, sasa kwenye mji wetu inawezekana walikuwa kuna vichaa wengine. Sasa wakasema akija mwingine naye akaondoka na nguruwe mwingine, hey, ondoka kwenye mipaka yetu. Yaani wako watu wanajali mali za kidunia kuliko
Maisha ya watu. Lakini Yesu ni wa ajabu, anajali uzima wako saa nyingine kuliko kuku zako, anajali uzima wako saa nyingine kuliko fensi ya ukuta. Ndio maana wakati unashangaa ukuta wa nyumba yako umepasuka, mbona tuliweka zege la kutosha nondo? Wewe shukuru Mungu, ilikuwa upasuke wewe, lakini mkono wa Mungu umesimama juu yako. Unaamka asubuhi unakuta tairi nzuri tu, unakuta iko flat, upepo hamna. Pancha, msumari. Huo msumari ulikuwa ukuchome wewe, utolewe upepo, hasira zikaisha kwenye tairi. Wako watu wanatutafuta ili watuondoe. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga watu, sio mtu wa kuagaaga safari kama wewe sio mtu wa maombi sana. Wewe unataka kwenda da, kata tiketi nenda, kihelehele cha kuagaaga. Unawaga na washirikina. Unafika da, anakupiga simu. Umefika? Hey, umefika salama? Oh, kwa hiyo hujasumbuliwa popote. Unajiuliza, hii swali imetokana nini? Kumbe walikutega Rombo, walikutega wapi? Ukaona ruka vizingiti tu, unaruka vizingiti mpaka ukaingia zako da. Mkono wa Mungu umekulinda. Mungu anatulinda. Ndio. Sasa huo mkono wa Mungu ni mbolea, ni samadi ambaye anaiweka kwako, anategemea shukrani. Kuna ritani ambayo utaifanya kwenye maisha yako, lakini huna habari. Ndio kwanza bali. Kuna mzee mmoja alikuwa anataka kutoa sadaka. Wakati anataka kutoa sadaka, aliweka huko 5,000 huko 500. Mawazo yake, nikifika mbele nitachomoa kwa 500 nitatoa. Pambio zimekolea, si unajua waimbaji kama tuna kikundi kizuri sana hapo cha praise, kusifu na kuabudu. Wakakoleza pambio. Kufika mbele akasahau 500 aliweka wapi, 5,000 wapi. Sijui ni roho wa Mungu kama namsingizia anisamehe. Akamchanganya, kachomeka kwa 5,000, kuiachia hivi 5,000, akapiga kelele. Mkono ukawa umeganda. Kuchukua hawezi, kuiacha inamuuma. 5,000 akapiga kelele, mkono umeganda hapo. Alafu wazee wakamwendea wahudumu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza swali, Mgogo, kwa nini kuna watu wanasimama mle kama mabodyguard kama vitu gani? Kwani kazi ya Mungu? Wale ni wahudumu, kwani kuleleka kuja kutupiga ngumi? Hao ni wahudumu tu, wanafanya kazi kanisani, ni wazee wa protocol. Kama kuna jambo lolote wako attention kwa ajili ya tunahubiri pamoja nao, hata maswali ya kijinga. Amen. Kuna watu wanahoji hoji vitu vya kipumbavu tu. Eti kwa nini wamesimama? Kwa nini? Sasa nataka nisimame peke yangu hapa, Biblia ikidondoka ni na mwenyewe. Na tunapambana na nguvu za giza na falme za giza. Anaweza kufyatuka mtu mwenye mapepo kule, tukaanza kupigana mitama hapa. Hawa ndio wahudumu ambao tunafanya kazi pamoja nao. Wacha kuleta tafasiri zako za kijinga. Kama makufuri yanalindwa, sababu za mtumishi wa Mungu aliye juu mnataka kae tu. Amen. Ndio. Sasa wazee wakamkuta mkono huko. Una samahani. Nini? Sikupanga kutoa hii. Wakamuuliza, kwani humo ndani unaziona 5,000 ngapi? Ziko nyingi tu. Sasa tutajueje moja wapo ndo ya kwako? Kwani wakati unatoa ulituonyesha? Haki ya Mungu hii ndo ya kwako, haki ya. Akasema niyo ndio mwizi wa sadaka, ondoka. Walipomsukuma anaenda anasema mmenyang'anya hela yangu 5,000, anapiga kelele. Alafu huyo huyo ukimkuta anahonga wanawake, anahonga 200,000, anaomba na msamaha. Unajua mshahara ulichelewa, yani hali haijaenda vizuri, lakini sikulee kidogo. Anahonga 50,000, anaomba na msamaha. Lakini kwa Mungu 5,000 anapiga kelele.
Aiangushe kwenye chombo hivi. Hata kiikuta 10,000 mule, anajiuliza wamekuja kutafuta chenji au ndio wameiacha kabisa. Yaani yeye tusadaka twake paka chenji chenji. Lakini wengine, ninamsemaga siku zote, wengine makosa sio ya kwako, makosa ya ulikozaliwa. Wangapi wamezaliwa kijijini? Ya. Na wewe kijiji na mimi. Unajua watu tuliozaliwa kijijini tuna shida zetu. Tulipokuwa tunatoka kijijini kuja mjini, wengi wetu hatukuviacha vijiji kijijini. Tulisafiri na vijiji kichwani, tukaja navyo mjini. Kwa hiyo tunakaa mjini na kijiji. Kwa hiyo tabia zote za wana kijiji tunaishi nazo. Ndio maana kuta mtu yupo katikati ya jiji la Arusha na kijiji chake. Umewahi kuwaona watu katikati ya mji pale, amenunua mahindi ya kuchoma, anakula katikati ya jiji mahindi ya kuchoma, anakurukuchua kabisa, kurukuchua, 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 anakusanya mbegu, haleluya, kurukuchua, katikati ya mji. Ananunua mandazi yake, ameyapakatia hapa, anakata moja moja, anakata moja moja, anavuka barabara huko, anaangalia magari, anakata mandazi yake, anakata katikati ya mji. Amepanda daladala, anakula miwa ile ya kunani, amekaa na wenzake, wenzake we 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 we, asema kila mtu kwa raha zake, kila mtu kwa raha zake, katikati ya mji. Mwingine alikuwa amenunua kongoro lake, anajamaliza, anatoka nalo, anamalizia. Kosa sio la kwake, kwa sababu mjini kijijini hakuna hoteli, hakuna migahawa, watu wanauza barabarani, unanunua mandazi, unafunga kwenye gazeti, unashika, unakula. Lakini mjini watu wana migahawa, unaingia kwenye mgahawa unakula, unafuta mdomo, unatoka. Unaingia hotelini unakula, unafuta mdomo, unatoka. Hawatoki na vyakula barabarani mjini, lakini wana kijiji tu wanaingia kila siku stendi. Ndio hawa wanakuja wanajiunga na makanisa yetu wana kijiji. Kwa kijijini alikuwa anatoa 500, 200, 300, yaani ukikuta buku ya huyo mwenye kioski hapo kijijini tajiri. Ukikuta 2000 askofu ametembelea. Yaani kwa sadaka tu kijijini ni tu mifupa tu mifupa, korokota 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 korokota. Sasa huyo akitoka kijijini akija hapa anakuja na tusadaka twake twa kijijini, mnaweka chombo cha sadaka korokota korokota. Ndio maana unashangaa katikati ya mji wa Arusha kama hapa unazikuta silva kwenye sadaka. Unajiuliza, huyu mwana kijiji aliingia lini na yuko hapa? Unajua chombo huwa kinajua anayetoa ni mwanakijiji, anayetoa ni mtoto wa mjini. Watoto wa mjini zinalia sha, wa kijiji korokota korokota, mwanakijiji amekuja kututembelea sha, huyu mwenyeji korokota, wa kijiji sha, mwenyeji. Mwangalie jirani yako, mwambie kijiji kimetoka au bado? Unajua kitakachotuambia kijiji kimetoka ni pale unapofanya vitu vya mjini. Amen. Ndio maana kuna mfano mmoja watu wengi wanaupenda sana. Ngoja niseme huo alafu nimalize. Usiwe na moyo kama wa muwindaji. Wangapi wanafahamu wawindaji? Mimi nimewahi kuwinda. Hakuna mtu mwenye roho mbaya katili kama muwindaji. Muwindaji anapokwenda kuwinda anatumia wingi, yani yeye na mbwa tunaenda kuwinda. We are, yani yeye na mbwa. Akifika kwenye mawindo Kiswahili kinabadilika. Yeye anakuwa mhamasishaji. Kamata, shika, he, shika, he, he. Mbona kimbia? Anajua nikikamata tutakuwa na baba. Yeye anatafuta sehemu nzuri za kupita, mbona ingia kwenye makorongo, kwenye miiba, kwenye makorongo. Anamkamata mnyama pa. Akikamata anapiga kamlio fulani. Anakamata tayari. Mwindaji anaenda na kifimbo. Wa kwanza kupigwa sio yule mnyama aliyekuwa na windo. Wa kwanza kupigwa ni mbwa. Mbwa ndo anapigwa, toka.
Sema jamaa amekosea au amekusudia. Anashangaa kifimbo cha pili mpaka anasema hey, amekusudia. Mbwa anaachia, anarudi nyuma. Jamaa anamalizia mnyama, anaweka begani. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka kuwinda. Yeye mbwa hayumo kwenye hesabu. Anafika nyumbani, anamchoma mnyama, mbwa anamwangalia jamaa, kwamba jamaa anajaribu kumkumbusha, uwe na huruma, kumbuka mbio zangu, kumbuka miiba, kumbuka makorongo, kumbuka. Jamaa linachoma nyama, linabanika, linabanika. Na Arusha mnajua kuchoma nyama vizuri, inachoma mpaka inaiva. Jamaa linaanza kula steki, mbwa anakuwa anamsindikiza anapokota vifinyango, anapopanda naye, anashuka naye, anakula, anajaribu kumkumbusha, toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini sawa mlango. Jamaa linakuwa minofu yote, inabaki mifupa, na yenyewe mifupa laini anatafuna, inabakia migumu kwamba hii itavunja meno, ndio anaweka pembeni. Ndio mwishoni anasema, oh, tulienda na mbwa, nisije nikamsahau. Ndio anamuita mbwa, hapa, hey, hapa, njoo. Mbwa ameokoka, hana kisirani. Hata ile mifupa na yenyewe anapokea kwa shukrani, na yeye anasema nashukuru hata hii, si umetoka kwenye jiwe ule vilivyo ndani, umenionea huruma. Lakini mwangalie mbwa anavyokula ile mifupa, anakula anapindisha shingo. Tungekuwa tunasikiliza lugha ya mbwa, huenda nasema Mungu, kazi yote niliyoifanya mimi nimeambulia mifupa, jamaa amekula steki yote peke yake, mimi nimekula mifupa, jamaa kala peke yake. Naomba umulani asinenepe wala sinawiri. Uliwahi kumwona mwindaji munene? Laana ya mbwa, kizingiti cha mema ya mwindaji ni ubaili wa kula peke yake, kumsahau mbwa. Kuna watu wamemfanya Mungu kama mbwa wao. Wanamwambia Mungu, nikamatie kazi, kamata baba, kamata kazi, kamata hiki, kamata baba, kamata biashara, kamata. Mungu akiwakamatia, pa! Anachukua kifimbo, anamwambia Mungu, toka. Mungu anasema zaka, toka. Malimbuko, toka. Shukurani, toka. Wanakula minofu yote peke yao. Ndio wakija kwenye kongamano kama hili wanasema, oh, nafikiri kutakuwa na sadaka. Kwa anakusanya tu mifupa twake. Oh, wakisema chombo cha sadaka, kwa hiyo anatoa tu mifupa twake, korokota, kwenye nini, korokota. Alafu prophet anaombea, Bwana bariki sadaka yako, Bwana bariki sadaka yako. Prophet usisahau kule mwishoni, Bwana bariki na mifupa yako. Bwana, maana wengine hawajaleta nyama, wameleta mifupa. Muulize jirani yako, umeleta mifupa nyama? Mwambie simama na mifupa yako au na nyama yako, simama nayo. Simama. Kwa mmegoma kusimama. Ndio nimemaliza hivi, simama. Umenogewa? Wangapi wanasema nilitaka tuendelee? Tunawaambia muwai kesho mapema. Tuna waimbaji wakubwa wanakuja. Emmanuel Mgogo yuko njiani. Mgogo yuko ndani, Mgogo mwingine anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua sadaka yako ambayo unasema kweli hii ni sadaka ya kusapoti huduma. Hii ni sadaka ya kufanya kongamano letu tulimalize mpaka Jumapili bila shida yoyote. Chukua sadaka yako mara moja. Umeshaichukua? Umechukua sadaka yako tayari? Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wangu, watazame watoto wako. Wameheshimu madhabahu yako. Wameheshimu huduma ya mahali hapa. Wameheshimu wito wa mtumishi wako uliyemwita. Ulimwita tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Ulimuona Baba na kuona huduma yake. Ulimuinua tangu alipokuwa mdogo. Ulimpigania na magonjwa mengi. Yalitamani kukatisha maisha.
Sadaka zetu Baba, ziangalie sadaka za watoto wako, kamkumbuke kila mmoja mmoja aliyeinua sadaka yake juu. Yesu, fanya kitu kwenye maisha yake. Hiyo sadaka ikawa ulinzi, hiyo sadaka ikawa uponyaji, hiyo sadaka ikawa ufunguo wa kufungua uponyaji na uzima katika maisha yake. Yesu, katende muujiza wa mabadiliko kwenye maisha yake. Hii sadaka ikawa lango, ikawa lango la mafanikio, lango la mema. Hii sadaka ikanene mema kwenye maisha yetu. Asante kwa Mungu umesikia na uko tayari kutenda, na wengine wanatufuatilia mitandaoni, na wao Bwana sema nao mahali walipo, wawe tayari kusapoti huduma hii. Asante kwa utakuwa tayari Baba kufanya kazi pamoja na wale wote walio tayari kwa ajili ya huduma, katika jina la Yesu Kristo. Kaitakabali sadaka hii, wote tuseme amen. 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 Hebu tuilete mara moja hiyo sadaka, alafu baadaye tuingie kwenye maombi. Nitamkaribisha prophet, atasimamia kipindi cha maombi, tutakuwa pamoja naye, lakini tutakuwa tunataka tukuombee, maana najua kuna wagonjwa wako hapa, kuna watu wana shida mbalimbali wanataka tuombe kwa ajili yao. Ikaribie madhabahu, ikaribie madhabahu kwa sadaka yako, ikaribie madhabahu kwa sadaka yako, ikaribie madhabahu na wewe kwa sadaka yako, ikaribie madhabahu kwa sadaka yako, ikaribie madhabahu. Usione watu wanakuja ukafikiri ni matajiri sana, lakini wanataka kujiungamanisha na madhabahu hii. Kuna vitu vinaenda kutendeka. Kwa nini tunatoa sadaka kwenye madhabahu? Mungu anayehudumu kwenye madhabahu hii ainuke, pasifanye kazi pamoja na wewe, aibariki familia yako, aitie nguvu familia yako, akuwezeshe wewe na miradi ulionayo na watoto wako wapone, wafunikwe. Wengine wako shuleni, wengine wako vyuoni. Mungu wetu akaseme pamoja nao huko walipo. Kwa sadaka yako akukamatie mume wako asiyetulia, akukamatie mke wako asiyetulia, akukamatie, aponye magonjwa kwenye mwili wako kupitia sadaka hii ambayo unajiungamanisha na madhabahu. Tunaamini kabisa iko nguvu ya Mungu inayofuatilia madhabahu, itafuatilia maisha yako pia. Weka hapo ili tuendelee na maombi, ili tuendelee na maombi. Kama unataka tufanye maombi haya kwa ajili yako, unaumwa au una shida yoyote, unasema naomba mtamke neno kwa ajili yangu, hebu kimbia mbele mara moja, muda wetu umekimbia. Wewe unataka tutamke neno juu yako, simama mahali ulipo, njoo hapa mbele mara moja tufanye maombi. Unaitamani tukuombee, tuombe kwa ajili ya watoto wako, tuombe kwa ajili ya familia yako, tuombe kwa ajili ya afya yako, tuombe kwa ajili ya amani. Ili kongamano lipo kukufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kongamano liko hapa ili kukuweka huru, bali na mipango ya adui. Mungu afanye jambo kubwa. Yako maneno ya msingi ambayo mtumishi wa Mungu atasema na wewe, yako maneno ya msingi machache kwa dakika chache hizo yatakayokuingiza kwenye maombi haya, ili akupe maneno yatakayokujengea imani kabla hatujaanza kukuombea. Sikiliza maneno haya machache ambayo mtumishi wa Mungu anataka kutia moyo kidogo kabla hatujakuombea, alafu nguvu za Mungu ziko mahali hapa kufanya muujiza wake. Sema maneno machache alafu tuingie kwenye maombi ya kuomba kwa ajili ya watu hawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapohitaji kumwona Mungu lazima uwe na imani. Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo umekuja hapa mbele, haijalishi unahitaji gani, ni hitaji la kiafya, hitaji lolote, lazima uwe na imani. Nikwambia mwanzo, usiwe na ukawaida. Unaposimama mbele za Mungu uwe na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na nini? Uwe na matarajio. Tarajia kupokea. Tarajia ya kwamba tunapoomba kuna kitu kipya kitatokea. Hata kama jana uliombewa, tarajia kwamba leo Mungu atafanya jambo lingine jipya, kwa sababu Mungu ni mpya kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokwenda kurudi kuomba, tafadhali uwe na imani, uwe na imani ndipo uweze kupokea.
Amen. Na wengine wanatufuatilia mtandaoni, na nyie pia huko uliko unaweza kusimama mahali ulipo, kama uko kwenye gari, uko nyumbani, mahali popote, weka mkono wako kifuani. Wakati tunaombea hawa, muujiza unakufuata na wewe moja kwa moja mahali ulipo. Iko nguvu ya Mungu ambayo inatembea. Nguvu ya Mungu haina mipaka ya mitandao, haina mipaka ya mahali popote. Hata uwe Marekani, uwe Kanada, uwe
China, uwe Australia, uwe South Africa, uwe Kongo, uwe Uganda, uwe Kenya, uko uwe nchi yoyote ile ndani ya Tanzania hii, iko nguvu ya Mungu inatembea mahali ulipo. Na wengine mlituomba tufanye maombi haya kwa ajili yenu pia. Tarajia muujiza pia unaenda kutembea mahali ulipo. Wengine mlisema mna uvimbe kwenye tumbo, wengine mnahitaji watoto, wengine mnahitaji Mungu afungue kazi, wengine kuna ugomvi kwenye familia, mnatamani Mungu afanye jambo jipya, wengine mwenzako sio mwaminifu. Tunaenda kuomba maombi yote haya, Mungu anaenda kufanya jambo hili. Iko nguvu ya Mungu inayotembea kwenu pia. Wakati tunakuombea hapa, Mungu anatenda, anatembea, Mungu anatenda muujiza wake. Na wewe weka mkono wako hapo kifuani, maana nguvu za Mungu ziko hapa, mamlaka yake ya kimbingu yako hapa kwenye madhabahu. Mungu yuko tayari kusikia mahitaji ya moyo wako. Usiseme nimeombewa mara nyingi, wameomba kwa ajili ya tatizo langu, leo imepita tu. No, iko nguvu ya tofauti leo, iko nguvu ya tofauti leo, iko mamlaka ya tofauti leo. Hebu sema maneno ya imani, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu yako iliyojaa nguvu zako, iliyojaa uponyaji wako, iliyojaa muujiza wako. Niko tayari kupokea uponyaji wangu, niko tayari kufunguliwa jioni ya leo. Muujiza huu ni wa kwangu, muujiza huu ni wa kwangu jioni ya leo. Ewe shetani, hauna nafasi kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Achia familia yangu katika jina la Yesu. Achia biashara zangu katika jina la Yesu. Achia afya yangu katika jina la Yesu. Napokea uponyaji, napokea uzima, napokea kufunguliwa vifungo vyote, vile vya mizimu, vile vya mapepo, vile vya majini, katika jina la Yesu, vyote vifunguliwe. Laana zote zile za kutamkiwa, zile za kunenewa, ninazifuta Baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatakaswa, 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 napokea utakaso kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo vifungo vyote viondoke katika jina la Yesu. Napokea uzima sasa, napokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani hapo wakati tunakuombea, na wewe tamka maneno mawili matatu, na wewe tamka maneno mawili matatu. Iko nguvu ya Mungu inatembea hapa. Kuna watu wameanza kufunguliwa, kuna watu wanaona kama ubaridi unatembea kichwani, kuna watu wanaona kama nywele zinasisimuka, kuna watu wanaona kama joto, kuna watu wanaona kitu cha tofauti kwenye miili yao. Iko nguvu ya Jehova iko mahali hapa, uko uponyaji unatembea tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui, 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 ndani ya binti huyu, ndani ya mama huyu, mwachilie. Weka mkono kwenye tumbo lake hapa, weka mkono kwenye tumbo lake hapa. Kifungo, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Haya, mwachilie, hey, achia, achia. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nguvu za Mungu sio za kawaida, nguvu za Mungu sio za kawaida. Ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa. Roho.
Mungu akitaka kukuhudumia anahitaji utayari wako. Na niliona wingu la moto linataka litembee kwa saa hii na dakika hii. Haujaja hapa madhabahuni bure. Nyosha viganja vyako. Nataka niruhusu pingu za moto zenye uwezo wa kung'oa kila kilichoharibu maisha yako, kila kinachozuia maisha yako. Nataka mtu mmoja kutana na pingu za moto uliyefungwa mikono yako, dakika hii mikono yako itaachiwa. Uliyefungwa biashara yako, saa hii biashara itafunguliwa. Uliyefungwa tumbo lako usizae, majira haya ndio majira ya Mungu kuchukua nafasi ya kwanza. Inua mikono yako juu, ninapoomba chezesha viganja vyako, ishara ya patano nguvu ile ya kwenda kuomba. 1, 2, 3, hiyo nguvu ya kutembea kwa jina la Yesu. Wewe mtu naiona nguvu inatembea. Raposeteresetia, ramakatemos,
Hayana nafasi kwenye mwili wangu. Laana zote zimeondoka katika jina la Yesu. Vile vizuizi vilivyokuwa vinazuia baraka zangu, neema yangu, ninaving'oa katika jina la Yesu. Viondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Mwenye imani aseme amen. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama hapo ulipo, wewe uliyeketi huko nyuma na ninyi wengine ambao mlikuwa huko mbele, unaweza ukarudi, unaweza tukarudi alafu utasimama. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanaamini kabisa kwamba wamepokea kwa Bwana? Hebu mshangilie Yesu kama unaamini umepokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako huu ni upendeleo.
Huu ni upendeleo.
Mungu ametupendelea.
Mungu ametupendelea.
Mungu ametupenda.
Mungu ametupenda.
Hebu mgeukie tu mwenzako mwambie huu ni upendo wa Mungu.
Huu ni upendo wa Mungu.
Mshike mkono mwambie huu ni upendo wa Mungu.
Huu ni upendo wa Mungu.
Mungu ametupenda akatupa kongamano hili.
Mungu ametupenda akatupa kongamano hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu simama hapo ulipo.
Hallelujah.
Simama tu hapo ulipo. Nataka uinue mikono yako juu. Nataka umwinulie Bwana mikono yako. Umwambie tu maneno ya shukurani. Umwambie asante na kushukuru, asante kutenda, asante kunihudumia kwa viwango hivi, asante kuniwezesha, asante kujibu maombi yangu, asante kusikia maombi yangu, asante kuponya roho yangu, asante kuponya mwili wangu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante, asante kwa wema wako, asante, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa damu yako, asante kwa kongamano la baraka. Pokea sifa zote na utukufu, pokea sifa zote na heshima. Wewe ni mwaminifu na wa milele. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie tunashukuru, asante kwa uponyaji. Moyo wako ujae shukurani, moyo wako ukijaa shukurani, Mungu anapata nafasi ya kukutendea na mengine, ya kukutendea makuu. Hebu mwambie asante, mshukuru, mwambie asante, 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 asante. Pokea sifa Yesu na utukufu. Asante kwa ajili ya kazi njema, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wokovu wako, asante kwa ajili ya ushindi wako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Naweza ukakaa kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia mwanzo kwamba tarajia. Unapokuwa mbele za Mungu wakati wote tarajia. Uwe na matarajio. Tarajia kuna kitu utapokea. Naamini kuna kitu umepokea leo. Kwa maombi haya kuna kitu umepokea. Ni uponyaji tayari umepokea. Ni afya njema tayari umepokea. Ulikuwa unahitaji gani? Bwana ametenda. Kwa sababu imani sio kwa kuona, imani ni kwa kuamini. Matendo ya Mungu yanafanyika kwa imani, sio kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ulichokuwa unaamini Mungu ametenda. Nasema Mungu ametenda.
Amen.
Kesho tunaingia siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya tatu ya kongamano letu. Nilikwambia kosa mambo mengine, lakini sio kongamano hili.